Shalom, shalom. Ninapenda kukukaribisha tena katika masomo yetu mazuri katika chaneli yako pendwa, Mwanafunzi Mwaminifu wa Yesu Kristo, wewe ambaye unaendelea kujifunza habari za siri za ufalme wa mbinguni na kuzijua siri za adui ili kupata kumkimbia kila itwapo leo kupitia chaneli yako pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe sana katika mwendelezo, na leo kwa sasa sio mwendelezo, lakini leo kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa na mashaka kidogo na ushuhuda wa mwinjilisti Naya Wanjiru kutoka Kenya, lakini kwa kuwa Biblia inasema neno moja litathibitishwa na mashahidi wawili au hata watatu, na binafsi nimeusikiliza huo ushuhuda. Sio kila shuhuda ni za kweli, sio kila shuhuda zinaendana na neno, lakini ziko shuhuda ambazo zinaendana na neno la Mungu, na ni kweli Mungu anawaonesha watu siri au wengine amewaruhusu wakapitia katika mazingira fulani kama alivyo huyo mtumishi, lakini pia watumishi wengine kama alivyo mtumishi Amieli Katekela na wengine. Ni kama vile Mungu aliwatoa, aliwaruhusu wapite hayo mazingira ili waone kinachoendelea, halafu baadaye waje watupe maarifa. Maana kama unafuatilia mahubiri ya mtumishi rafiki wa Mungu Moses Kulola, anasema ni vizuri umjue adui yako. Hata mtumishi Paulo anasema tusipige ngumi hewani, yaani ujue adui yako ili ujue unapigana naye kwa kutumia silaha gani. Kwa hiyo ni maarifa na ni ushuhuda ambao unathibitika kwa neno, unapimika kwa neno, kwa sababu kanuni ya Kikristo, ili tupokee ushuhuda wa mtu au unabii wake au huduma au uimbaji, kipimo chetu ni neno la Mungu. Ukisoma Isaya 8 mstari wake wa 10 hasa wa 20, anasema wajapoenenda kama hawaenendi sawasawa na sheria na ushuhuda wa kitabu hiki, yaani wa Biblia au wa neno la Mungu, bila shaka kwao hakuna asubuhi, usiku wala mchana. Kwa hiyo ikitokea mtu yoyote analeta huduma yoyote, ni nabii anaombea watu kwa kutoza pesa, wako kila nchi, wako Tanzania, wako Kenya, wako wapi, na watu wamekuwa wajinga, acha waendelee kuliwa. Na kwa bahati mbaya utatumia leo mafuta, utatumia leo keki ya upako, unatumia hela yako mwenyewe, unamnufaisha mwanadamu. Baadaye mtu yeyote aliyehudumiwa na nabii wa uongo huingii mbinguni kwa sababu umenajisika. Soma vizuri Isaya 9 ule mstari wa 16. Ukiona nabii wa uongo amekupa sui keki, amekupa sui ni maji ya upako, umetumia, hata kama ulikuwa una saratani umepona, ni maigizo. Lakini pia ujue umepewa na shetani. Shetani anakupa kitu, lakini wewe mshahara wako unamlipa nafsi yako. Kwa kuwa unanajisika, na huyo nabii hakuponyi kwa nguvu zake, ni kwa shetani. Kwa hiyo umetumia bidhaa za shetani. Kwa hiyo unapokufa, kanuni uliyemtumikia, uliyemwamini, uliyemtii ulipokuwa duniani, unapokufa alipo ndipo na wewe utakuwa hapo. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa ajili ya hawa watumishi ambao Bwana amewatumia. Mfano alivyomtumia mtumishi Aston Adam Mbaya wa ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu ambavyo unaweza kusikiliza kupitia Promova TV, au wale wasikilizaji wa chaneli hii pia tunaendelea kuleta huo ushuhuda, na ninakusihi sana subscribe ili tunapoendelea na wewe tuendelee pamoja. Kwa hiyo amewatumia hawa watumishi na leo ametuletea maarifa, maana Hosea 6:4 anasema 6, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tunapopata maarifa ya kiroho yanaturahisishia hata katika vita vya kiroho. Kwa hiyo nikukaribishe sana, ni Mwalimu Chris Deogratias. Channel yako inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Jambo la msingi kabla ya mengine, naomba nikusihi subscribe. Wakati video inaendelea utaona neno limeandikwa subscribe, alafu utagusa, itatokea alama ya kengele, utagusa tena ili uwe umeungana nasi kwa njia ya mtandao. Lakini Waswahili wanasema jambo zuri umshirikishe na rafiki yako. Kwa ukishapata siri hii, wewe ni Mkristo popote ulipo, wewe sio Mkristo lakini unatamani kujiunga na Mkristo, kwa sababu hakuna bwana mwingine ambao wanadamu. Wewe sema mimi ni Budha, si mimi ni Muhindi, si mimi ni Mwarabu. Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna kiongozi mwingine yoyote anayestahili kufuatwa na wanadamu ili wafike mbinguni. Ni Yesu peke yake. Ukisoma Ufunuo sura ya 5 umeonekana pale, mbingu zilinyamaza kimya, duniani kulikuwa kimya, kuzimu kulikuwa kimya, mara baada ya tangazo la nani yuko tayari kufa kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu, nani yuko tayari kukichukua kitabu kilichopigwa mihuri mbele na nyuma kwa ajili ya ukombozi. Hakukuwa na nabii yoyote, hakukuwa na mtume yoyote. Sasa ajabu leo adui ameinua watu makundi makundi, kila kundi lina wafuasi wake. Wengine wanamwabudu Krishna, wengine wanamwabudu mtume fulani. Hapana, njia ni moja. Lakini pia hata kwenye Qur'ani pia ukisoma 43:61 anasema Isa bin Maryam ndio alama ya saa ile. Yaani ndio mtu atakayesimama wakati wa kiyama. Lakini pia mtume anaendelea kusema, anasema ni njia iliyonyooka, mfuateni yeye, msimtilie shaka, wala siwazuieni adui yenu Shetani. Vile vile katika Sahih Bukhari 3444 Mtume anasema mimi mwenyewe Mtume Muhammad ni mfuasi wa kwanza wa Isa bin Maryam duniani mpaka ahera. Ni vile tu kunakuwa na siri nyingi sana, watu wamefungwa kwenye siri nyingi, lakini baadhi ya ukweli unaweza ukaupata katika vitabu vyako vya mwongozo. Njia pekee ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo nikukaribishe sana popote ulipo, na hata mtume mwenyewe aliambiwa katika Qurani 10:94, ukiwa hujui haya basi kawaulize watu walio au 2:55, watu walioneemeshwa, watu wa njia iliyoneemeshwa, watu wa kitabu, hao ndio wanaijua kweli yote. Kwa hiyo vitu vingi tunakukaribisha, usifikiri ni ujinga au usifikiri ni ukafiri. Hapana, Qurani yenyewe ilimwambia mtume akajifunze katika njia kwa wema kwa wale wa dini za watu waliotangulia ambao ni Wakristo na Wayahudi. Kwa nini? Kwa sababu hizi ndio zina kweli yote. Hata kwa habari ya peponi, Qurani sehemu nyingine ukisoma aya 19 inasema peponi itakuwa ni kule kule Jahannam, lakini kule kule Jahannam waja waliomtii Allah, Allah atawazingira tu wasidhuriwe na moto. Lakini sehemu nyingine inasema mfano wa pepo walioahidiwa watawa ni ile ambayo itakuwa ni bustani nzuri yenye mito yenye maziwa inayobubujika asali na pombe kwa wanywao na wanawake wazuri. Kwa hiyo inaonesha huku inaonesha ni mazingira mengine, lakini huku inaonesha mazingira mengine. Ndio maana katika 19:71 Qur'ani inasema wala hakuna yeyote miongoni mwenu Waislamu atakayekwepa jahannam. Lakini kwenye maelezo anasema kule itakuwa ni madaraja, kwamba kule kule wengine watakuwa hawaungui. Sasa piga picha gerezani, alafu huko kule kule gerezani wengine wanateseka, wengine wanakula vizuri, wanalala pazuri, lakini wote mko ndani ya gereza moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kuwaza mara mbili mara tatu. Kwa hiyo nikukaribisha sana, nimkaribishe Roho Mtakatifu atusimamie sasa. Mtakatifu Baba wa mbinguni, asante kwa neema hii ambayo umenipa mimi na msikilizaji, mimi na mfuatiliaji na mwanafunzi mwaminifu anayetufuatilia kutoka kokote duniani. Baba, asante kwa sababu imekupendeza wewe kuwafikia watu wako kwa njia hii. Tunajikabidhi mikononi mwako, tupe hekima, macho ya rohoni na masikio ya rohoni, tukasikie na kuelewa ujumbe wako. Zaidi ya yote nakusihi Baba, utupe kuamini na kuufanyia kazi. Asante Mwokozi, jemedari wa vita, ninajikabidhi kwako. Amen. Katika ushuhuda ambao dada Naya Wanjiru kutoka nchini Kenya ameushuhudia, amefunua kuhusiana na nyakati tatu ambazo Mkristo akiomba maombi hasa ya vita, wakati huo maombi yake yanakuwa na nguvu zaidi au yanakuwa na madhara zaidi kwao kuliko nyakati nyingine. Nitatanabaisha kifupi sana, lakini tutaendelea kwenye ushuhuda pia, japo hazijatoka vizuri, lakini itawekwa vizuri zaidi na itaeleweka vizuri. Ametanabaisha muda mzuri. Muda wa kwanza kwa siku ni usiku wa manane, kuanzia saa 6 mpaka saa 9:30. Kwa hiyo utaangalia ni muda gani unaweza kwamba hata kama ni nusu saa, hata kama ni saa moja, lakini ni huo muda hata pia ukimfuatilia mtumishi wa Mungu Amieli Katekela na wengine Huo ndio muda ambao kazi za shetani ziko katika kiwango cha juu cha utekelezaji wake. Ndio huu muda. Kwa hiyo ukiomba katika muda huo, maombi yako yanakuwa na ufanisi mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu unaingilia kati kabla hawajapangilia, hawajaplani vitu vyao, wewe unakuwa tayari umesha, ni kama vile timu ya mpira, kabla wachezaji adui hawajajipanga vizuri kupanga mashambulizi, na umeshawanyang'anya mpira, kwa wanakuwa tena hawana ujanja. Lakini muda wa pili aliyoueleza tutaeleza kwa kinaganaga katika somo linalofuata. Usiache kusubscribe. Muda unaofuata ni alfajiri. Alfajiri kuanzia majira ya saa 11 mpaka saa 12:30. Mtumishi Amieli Katekela amesema mpaka saa 1:30 ndio kuzimu wanatamatisha kutoa kafara, kuweka mipango ya siku. Lakini ukisoma Ayubu 38 tutaielezea katika somo litakalofuata. Ndio maana ninakusihi sana usiache kusubscribe, usiache kushare, kwa sababu huyu mtumishi ametuongezea maarifa mapya, na sisi kwa sababu neno la Mungu halipungui chochote, basi tutatumia neno la Mungu kuambia jamani, hiki alichokisema tunakipata katika kitabu hiki, tutaelezana kwa upana. Kwa hiyo subscribe channel yetu, alafu usikose sehemu itakayofuata. Sasa naomba tu nianze utangulizi wa uthibitisho wa ushuhuda ili Wakristo popote duniani wasiufanyie mashaka kwamba huyu mtu alikuwa ni mchawi basi. Hapana, mtu hata kama alikuwa ni mganga wa kienyeji, pale anapotoka, Isaya 1:18 sema njoni tusemezane, dhambi zenu haijalishi zilikuwaje. Bwana anapokusafisha basi unakuwa mtu mwingine na unafaa kumtumikia yeye. Kwa hiyo majira ni hayo aliyoyataja vizuri, saa 6 za usiku mpaka saa 9. Hata ukimfuatilia mtumishi Amieli pia ameeleza, tutaleta video zake pia kipande kipande ili tuelewe kwenye hili somo. Lengo ni kwamba Wakristo wote tubadilishe namna ya maombi ya kuomba kwetu, ili maombi yawe na ufanisi. Tunatamani kila mtaa kukiwa na watu hata watatu wanne wanaomba maombi ya kivita usiku wa manane, nguvu ya uchawi ingetoweka kabisa, wingu la kipepo lingetoweka kabisa. Kinachozuia watu wasiokoke katika nchi yote na dunia yote ni nguvu ya uchawi. Nafikiri unaweza kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini Petro ameenda kuhubiri Injili, lakini Paulo mtu ameamini, lakini mchawi yuko pembeni anafanya uchawi. Mtu anaanza kugairi. Ndivyo ilivyo, mnafanya mkutano, kumbe wachawi wamezingira, mnahubiri siku nzima, mwisho wa siku nani yuko tayari kumwamini Yesu? Watu wote wanawaangalia tu, hawaelewi chochote. Kwa nini? Kwa sababu Isaya 42:22 anasema wamewekwa kwenye mashimo ya kichawi, wamewekwa kwenye magereza ya kichawi, fahamu zao zimetekwa na wachawi. Wachawi wanazuia, wanaona lakini hawaelewi mnachokisema. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo waumbaji wakiwepo, nguvu ya uchawi ikiisha, watu wataokoka. Hatutaona tena watu kwenda kwa waganga wa kienyeji, hatutaona watu kwenda kwenye mabaa, hatutaona watu kwenda kwenye manani ya kufanya uzinzi. Watu wataelewa neno, watalitii neno, hatimaye wote tutaenda mbinguni. Na Mungu anataka watu wote waokolewe. Hataki mtu aliyemuumba kwa sura na mfano wake aende jehanamu hata moja. Kwa hiyo tuendelee sasa. Kwa hiyo muda aliotaja ni saa 6 za usiku mpaka saa 9, lakini unaweza muda mwingine unaanza saa 10 alfajiri mpaka saa 12:30. Lakini kwa mujibu wa mtumishi Amieli Katekela, mnaweza ukaenda ukichelewa sana mpaka saa 1:30 asubuhi. Lakini muda mwingine kwa mujibu wa ushuhuda wa mtumishi Naya Wanjiru ni saa 9 alasiri, saa 9 alasiri. Hii na mimi pia namshukuru kwa pekee kwa sababu niliwahi, lakini wakati fulani nikasahau sana hicho kitu na sasa ni kama vile amenikumbusha na amenitia wivu kutumia huo muda kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo tuna huo muda hizo nyakati tatu. Sasa hebu tuangalie kibibilia, kwa sababu mwingine anaweza akafikiri sasa nje ya huo muda hawezi kuomba. Haimaanishi kwamba Mungu wetu ni kiziwi hasikii, au anasikia muda fulani au saa fulani anakuwa makini. Saa kama wale wa nani anawaambia labda muiteni, labda yuko busy amelala. Hapana, Mungu wetu hasinzii, Mungu wetu halali, sikio lake si zito kwamba muda fulani labda akifuta nta masikioni ndio anasikia vizuri, kuna muda hasikii, ni kiziwi. Hapana. Maombi yako yanaweza yakawa na nguvu sawa, lakini inategemeana ni maombi gani. Kwa mfano maombi ya toba, we omba muda wowote. Ila maombi ya vita ni vizuri timing, kama kwenye ushuhuda alivyosema katika ulimwengu wa roho, katika vita vya kiroho, jambo la msingi ni nani anamuwai mwenzake. Nafikiri hata katika maisha ya kawaida, angalia vita kati ya kinyonga na nyoka, Anayemuwahi mwenzake ndiye anayemuua mwenzake. Lakini vita hata watoto wakiwa wanapigana, mwingine, mimi nina watoto, mwingine mkubwa, mwingine mdogo. Huyu mdogo anaweza akamvizia mwenzake, akampiga ngumi moja tu ya tumbo na akawa amesababisha mwenzake akalia, hata walichokuwa wanagombania akakichukua yeye. Kwa hiyo timing katika ulimwengu wa roho na katika maisha ya kawaida ni kitu cha nini? Cha msingi sana. Kwa hiyo katika maombi ya kivita ni vizuri ukaanza vita vyako wakati tukio linafanyika au kabla, ili uweze kuzingira. Naona hata wachezaji wa mpira, timu za mpira pia, na ilitokea hata wakati fulani Simba na Yanga waliahirisha hadi mechi, walikubali kupigwa fine kwa sababu wana anayemwahi mwenzake kumzingira. Utaona timu moja wamesimama alafu wenzao wakizunguka, utaona na hawa wanahama katikati, wanakimbia, hawataki kuzungukwa. Kwa hiyo timing ndio kila kitu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sisi katika sehemu ya kwanza tutathibitisha huo ushuhuda kwa maandiko machache, kwa mambo machache. Jambo la kwanza tunaona tujifunze kutoka kwa kiongozi wetu mkuu Yesu Kristo mwenyewe. Kwa kweli Yesu Kristo mwenyewe alilisema hilo kwa mafumbo na hatukuweza kuelewa. Kama leo ametuma tena mtumishi mwingine huyo, labda ndio tumeelewa kwa undani, lakini hatukuelewa kwa upana Bwana Yesu alimaanisha nini. Yeye katika kitabu cha Luka, ukisoma Mathayo sura ya 24 mstari wake wa 43 au Luka 12:39, alizungumza kauli moja ambayo wakati nasikiliza ushuhuda ndio nilikuwa kama Roho Mtakatifu sasa ananikumbusha lile andiko na kunifundisha sasa nikaelewa kwa undani sana. Hata sasa ninaweza nikafundisha, utafikiri ni mwalimu kwa wengine, lakini kwa kweli na mimi nimejifunza kupitia kazi ya mtumishi ambaye leo Yesu amemleta kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu akasema hivi: light mwenye nyumba angalijua ni saa ngapi mwizi anakuja kuvunja na kuiba, basi angalikesha muda ule. Hiyo sentensi ni fupi, lakini kumbe ilikuwa na tafsiri kubwa sana. Pengine ndio imebeba hata huu ushuhuda wote. Yaani kwa mfano tuje kwenye tafsiri ya kawaida kwamba wewe una duka labda, pengine una shamba lako, una kitu chochote ambacho ni cha thamani. Halafu kuna wezi ambao wanakivizia hicho kitu wakiibe. Sasa ikiwa mwizi yeye ratiba zake amepanga anaenda kuiba saa 6 usiku, alafu ikatokea na wewe ukajua ukapata neema Roho Mtakatifu akakufunulia leo usiku saa 6 kamili mwizi anakuja kuiba, basi ungebeba silaha, yeye anapotokea na wewe ukatokea mara moja, halafu yule mwizi asingaliiba, na yeye akili mwake angeondoka akijua kwamba pale watu wakati wote kuna watu. Akirudi tena saa 9 na wewe unajua sasa hivi anakuja, basi ungekuja muda ule tu. Haungekuwa na sababu ya kuweka walinzi kulinda mwezi mzima, kumbe mwizi amekuja siku moja tu. Au wakati mwingine mwezi unaisha, mwizi hajafika kabisa, unamlipa mlinzi 500,000, kumbe mwizi hajafika. Lakini kuna saa ambayo mwizi anakuja, kama ni mchana au ni usiku au ni alfajiri, laiti ungalijua usingetumkesha muda wote. Au wale ambao wanalima katika mazingira ambako kuna wale wanyama waharibifu, nyani, ngedere na nini. Bahati nzuri nimekulia kijijini. Kwa hiyo ukijua sasa hivi muda huu nyani hawako zoni yenu, wako upande mwingine, ungeendelea na kazi nyingine. Lakini wakati ule tulikuwa tunaenda tunashinda shambani toka asubuhi mpaka jioni. Kumbe nyani wanafika saa 11 jioni. Tena wakati fulani wewe umegairi umeondoka, kumbe wao wanafika, ukifika asubuhi shamba lote ni mabua. Kwa hiyo kumbe ungelijua tu leo nyani wanafika saa 11, basi hakukuwa na sababu ya wewe toka asubuhi kukaa pale kusubiri nyani wanaokuja saa 11 jioni. Ndiyo anachokimaanisha hapa, kwamba tungalijua ni saa ngapi wachawi watakaa kikao kwa ajili ya kupanga ajenda, kuharibu kazi zako, kuharibu biashara yako, kuharibu afya yako, basi wakati huo ndio ulitakiwa kuinuka kwa ajili ya kufanyaje? Kupinga kazi zao. Elewa, katika ulimwengu wa roho wachawi na watu waliookoka, sio wale Wakristo wa bandia, hapana. Na watu waliookoka ni maadui, ni maadui kuanzia mwanzo. Anasema nitaweka uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na uzao wako utamng'ata kisigino. Kwa hiyo wachawi wote wako upande wa shetani. Kwa hiyo ni jeshi la shetani. Ukiona hawa mawakala, makahaba su na nini, wote ni jeshi la shetani. Kwa hiyo ni jeshi la shetani, jeshi la giza na jeshi la nuru hayaji kupatana kamwe. Kwa hiyo tunauviziana, anayemuwahi mwenzake ndio wakati mwingine anayemuwini. Ndivyo ilivyo hata kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo usiku wa manane, ukijua sasa hivi kama unamfuatilia vizuri mtumishi Amieli alijaribu kutoa kalenda ile ya muda wa utendaji kazi wa kuzimu. Kwa hiyo saa fulani na anakushauri muda huu wa saa 5 ombea hiki. Sasa hivi ni alfajiri saa 11, ni muda ambao wanapita kwa ajili ya kumwaga mapepo ya kusababisha hasara kwenye biashara, kusababisha ajali, kusababisha nini. Kwa hiyo muda ule sasa ni muda wa kuombea, kuitamalaki siku kama Ayubu anavyosema. Naomba usubscribe, tutafika kwenye hicho kipengele, tutachambua wakati mmoja. Kwa nini saa 9 usiku? Kwa nini usiku wa manane? Kwa nini alfajiri? Kwa nini alasiri? Tutajifunza hivyo vitu kwa maandiko. Kwa hiyo usikosekane. Naomba usubscribe, alafu usiache kushare kwa rafiki yako. Kama una rafiki unampenda, basi jambo la kumpa katika nyakati za mwisho ni neno la uzima litakalobadilisha hatima yake, litakalobadilisha maisha yake, litakalobadilisha mwenendo wake na kumbadilisha kutoka katika njia ya kuelekea kuzimu na aanze kutembea katika njia ya uzima. Huo ndio urafiki. Ukimpa soda utaharibu figo zake, ukimpa mavazi, mavazi yatachakata sahau, lakini ukimpa neno la uzima, tazama, anasema watakatifu kwetu ni mtoni. Hata ile siku ya ushindi, tazama, utakapoonana na rafiki yako mtasalimiana kwa furaha, mwingine atampongeza mwingine, sikiliza, wewe ndio sababu, kama vile tunavyomwimbia Yesu, wewe ni sababu ya kuokoka kwetu, wewe ndio sababu hatukujua kama tumepotea, hatukujua kama tumeuzwa, lakini wewe ni Yesu ndio sababu. Vile hivyo ndivyo atakavyofurahi rafiki yako siku ile malangoni atakapokuja kukulaki kwamba wewe ndio umempa neno la uzima, umempa ujumbe wa uzima. Usiseme ana kiburi, usiseme ni mlevi, hapana. Ni nani ajuae ya kwamba huyo mtu hawezi kubadilika? Muombe. Natumia hata mbinu za nyakati za tatu za maombi. Muombe. Ni chapombe, muombe. Wengi machapombe wengi ni roho za kuzimu, usifikiri ni tabia yake. Wengine ni matokeo ya uchawi waliofanya mababu na mabibi zake, wanaathirika watoto wao leo, vizazi vyao leo. Kwa hiyo muombee, usikate tamaa, usimwache, sio ni chinja chinja, haijalishi. Isaya 1:18 anasema njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kuliko damu, nitawasafisha, mtakuwa weupe kama bendera. Kwa hiyo mwanadamu yeyote ana nafasi ya kutubu mbele za Bwana kabla hajafumba kinywa. Kwa hiyo muombee, usikate tamaa. Lakini mwanadamu akishakufa tu usidanganyike. Kuna watu wamedanganywa sana na shetani. Mtu akiwa hai anafanya dhambi wanamwangalia tu, akifa ndio wanadanganywa wachukue 2000 waende wakamuombee sio nani. Hapana, huo ni uongo. Kwa nini nasema ni uongo? Kwa sababu Zaburi 49 mstari wa 7 imelithibitisha hilo. Hakuna yeyote awezaye kumpa Mungu fidia yoyote kwa ajili ya ukombozi wa ndugu yake, hasa ndugu aliyekufa katika dhambi. Anasema nafsi zao zina gharama, wala huwezi kufanya ukombozi. Kwa hiyo asikudanganye mtu. Hata rejea kwenye ule mfano wa Luka, yule bwana naye aliambiwa hivyo hivyo, hata hakuna mawasiliano. Ingekuwa na mawasiliano angetoka. Ingekuwa ni fedha, yule tajiri asingepata shida. Kwa hiyo kwa mfano, usiku wa manane ndio usiku wa giza. Yaani saa yote ya giza ndio saa ambayo shetani anafanya kazi kwa viwango vikubwa kuliko wakati mwingine wowote. Kwa hiyo wakati wa usiku ndio wakati ambao maombi yako yana mpiganaji yanahitajika kuliko wakati mwingine wowote. Ndivyo jinsi ilivyo. Unaweza ukapata mfano, tukisoma hata kitabu cha Yohana sura ile ya, tunaweza tukagundua hata Bwana Yesu mwenyewe tu alikamatwa wakati wa usiku. Kwa hiyo uweze kuelewa kwamba usiku ndio muda ambao dhambi zinafanywa kwa kasi, kwa fujo. Ina maana ndio wakati wa utendaji kazi wa shetani kama Bwana Yesu alivyosema Yohana 18 kuanzia ule mstari wa kwanza. Alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedron, palipokuwa na bustani. Akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Kwa hizi taa hizi na mienge, leo tungeweza kusema labda tochi na nini, ina maana ilikuwa ni usiku. Haiwezekani mchana wangeenda na nini na taa. Na hata ukisoma kwenye ile Mathayo pia Yesu anawaambia, siku zote nilikuwa nanyi hekaluni lakini hamkunikamata, ila sasa kwa sababu ndio saa ya utendaji kazi wa nani? Wa Ibilisi. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati wa usiku hata katika maisha ya kawaida, angalia watu wanalewa saa ngapi, walevi wanafanya saa ngapi hasa? Ni usiku. Wanaofanya uzinzi sasa hivi watu wazinzi makahaba wengi sasa hivi wamelala, wamepumzika, wako safi, utakuta ni watu wa maana. Subiri sasa giza liingie, Subiri giza liingie. Sasa hivi watu wastaarabu, hamna naye kojokojo ovyo ovyo. Baadhi ya mikoa wenzetu Moshi wamefanikisha hata usiku na nini, lakini subiri giza liingie. Mtu ana heshima zake, lakini anafanya mambo ya nini ya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu mapepo yanakuwa katika utendaji wa hali ya juu, wachawi wanafanya katika kiwango. Kwa hiyo wanadamu wengi wanapumbazwa, wanafanya mambo yasiyopaswa kufanya. Kwa hiyo wakati wa usiku, usiku, ndio maana nasema ole wao wageuzao usiku kuwa mchana. Yaani wewe ambao umefanya harakati zako ziwe wakati wa usiku, wakati wa giza, wewe umelaaniwa. Usiku ni usiku wa giza, usiku wa dhambi. Giza inafananishwa na dhambi. Kwa hiyo ni nyakati hizo ambazo dhambi, kila maovu yanafanyika hata wakati wa usiku. Angalia hata dhambi siku za uzinzi. Sasa hivi ukipita kwenye magofu, si mabonde, hamna watu kwa sababu ni mchana bado. Lakini angalia wakati wa usiku, waweza ukakuta watu wanafanya uzinzi, wengine hata kwenye maklabu, wengine hata kwenye magari, labda kwenye malori wanasafiri, wamerundikana humo. Sasa hivi mchana wanaona aibu kwa sababu huu mwanga ni ulinzi tosha, lakini ikifika usiku mambo yanayofanyika, Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo wakati wa usiku, wakati wa utendaji dhambi mkuu, kama ni uchawi kwa kiwango cha juu, kama ni ulevi kwa kiwango cha juu, kama ni uasherati unafanyika kwa kiwango cha juu. Sasa hivi watu wako majumbani kwao, subiri giza. Tulipokuwa vioni kulikuwa na mchezo mmoja, kuna mahali tulikuwa tunapaita kanitieni, yani ni njia panda hivi. Kwa hiyo ikitokea tu chuoni umekatika umeme, utasikia watu wanashangilia. Ndani ya sekunde 5 utafikiri dhambi, dhambi, dhambi na watu, dhambi watu hawafundishwi. Ndani ya sekunde 5 mabwenini hakuna watu, watu wameshaenda kufanya uzinzi. Lakini ikirudi umeme utashangaa watu wanaguna, wanakataa, wanalaumu. Kwa nini? Kwa sababu mwanga unafukuza dhambi. Ni kama vile mende hapendi mwanga, ndivyo ilivyo usiku. Kwa hiyo usiku wa manane ni usiku wa fujo. Kwa hiyo ukiweza, kama ni mwombaji, muda mzuri wa kuomba ni muda wa usiku. Na tutaangalia hata wale waombaji wakubwa kwenye Biblia, tuangalie saa zao za kuomba. Tutaona zinaenda zinaenda, hazitofautiani sana na ushuhuda wa mwinjilisti dada yetu Naya kutoka nchini Kenya. Unaweza pia hata ukasoma hata Waefeso sura ya 5. Some pia Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 10 hadi wa 13. Unaona Biblia inavyotuasa sisi wa Kristo. Haitaki Mkristo upende usiku. Waefeso sura ya 5. Biblia, wewe Mkristo usipende kuwa mtu wa usiku. Waefeso sura ya 5 unasema hata kwenye Mithali ile sura ya 7 anasema nikaona mjinga, mtu asiye na kazi amesimama tu amezubazubaa wakati wa jua, wakati wa magharibi mpaka wakati wa nini, wa giza, usiku wa manane, ndipo akatokewa na mwanamke mbembelezi. Kwa hiyo dhambi zinafanyika sana wakati wa usiku. Ukisoma hii Efeso 5, Efeso sura ya 5 ule mstari wake wa 7 na 8. Tusome wa 8. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na mkihakiki nini yaliyo mapenzi yampendezayo. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Kwa hiyo giza linaongeza privacy, linaongeza usiri wakati wa usiku. Ndio maana watu kwenye mabaa, kwenye maeneo fulani, wanaweza watu wanafikiri wanacheza disco, kumbe wanaendelea na dhambi. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo Biblia inawasa Wakristo wasishughulishe na mambo ambayo ni ya dhambi. Lakini pia unaweza kusoma pia na kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kuanzia ule mstari wake pia wa 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 5 anasema bali kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia na wale walewao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa hiyo anazungumza hata wanaolewa wanalewa usiku, hata wachawi wenyewe Wana ratiba zao tofauti, inategemeana na viwango vyao vya uchawi. Hata mchana unaweza kufanya uchawi, lakini usiku wa manane ndio usiku ambao program za kichawi zinakuwa katika kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunapoenda kwenye ushuhuda sasa, saa fulani utaathiri jambo lao fulani, saa fulani ukiomba unaathiri jambo lao fulani. Kwa hiyo ukiweza kama alivyoshauri kwamba ukiweza kutumia zile nyakati tatu za kuomba kila siku, basi utakuwa mtu ambaye hawawezi wakakugusa, hawawezi wakagusa kitu chako chochote, na kila walichoelekeza kwako kitateketezwa kabisa. Na wakati mwingine hawataweza kuelekeza chochote, kwa sababu kabla hawajaelekeza chochote unakuwa tayari umeshajizingira, umeshateketeza vitu vyao na nguvu zao na kila kitu. Kwa hiyo utakuwa hawana na ujanja kabisa kukuweza. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza, nikusihi sana, natamani video tu isiwe ndefu sana, ni kukaribishe subscribe. Karibu katika part 2 ya mwendelezo wa udhihirisho au uthibitisho wa ushuhuda wa dada mwinjilisi Naya Wanjiru kutoka Kenya, ambaye ameeleza kuna saa tatu au kuna nyakati tatu ambazo maombi yake Mkristo akiomba wakati huo maombi yanakuwa na ufanisi mkubwa zaidi, kwa inategemeana na kazi zinazofanyika katika ulimwengu wa giza. Nyakati hizo tatu kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiomba maombi yako yanakuwa na ufanisi mkubwa. Kwa hiyo ni ushuhuda ambao binafsi nimeusikiliza, binafsi nimeuthibitisha hata kwa neno pia. Kwa hiyo hauna mashaka. Ndio maana hata nikajikuta nimekuwa mdeni kwa ajili ya wandugu wote ambao wanaelewa lugha ya Kiswahili peke yake. Yule dada anaongea Kiingereza na nimefuatilia Kiingereza chake pia, kwa kwetu wa Tanzania wengi kitatushinda. Kwa hata ukiona kuna makosa kidogo kwenye tafsiri ni tuiane radhi, lakini wewe unajua Kiingereza unaweza ukaenda moja kwa moja. Nafikiri ni Google TV kitu kama hicho ambacho utakuta ameeleza moja kwa moja. Bwana akubariki. Shalom shalom. Karibu sana, tuendelee na sehemu ya pili ya ushuhuda na somo letu. Bwana akubariki. Shalom.